Umepata kazi?
Kaka, kazi za pale mimi siziwezi.
Acha ujinga wewe. Wewe unataka uweze kazi gani ambayo umepata kazi alafu unasema uwezi? Unataka kazi gani ambayo utaiweza? Hivi una mambo ya ajabu. Mbona naambia upumbavu hapa? Yaani mwanaume kabisa unadiriki kusema kwamba kazi uziwezi. Hivi una akili timamu kichwani wewe? Mbona unakuwa mdabwedo sana? Eh? Wewe ni mtoto wa kiume, kazi yoyote inayokuja mbele yako fanya. Mimi kaka yako wakati sijaumia mkono nilikuwa nafanya kazi. Ulikuwa unajua nafanya kazi ngumu au laini? Hebu niambie unataka kazi gani sasa ambayo utaweza?
Kaka, nimeshakwambia mimi kazi za pale ni ngumu, siziwezi.
Ngumu kivipi? Ngumu kivipi? Si unaona upumbavu wako ulivyo? Tafuta kazi yoyote ufanye. Iwe kupasua mawe, pasua. Chimba mitaro. Acha mambo ajabu, ujinga staki. Ninachokitaka ufanye kazi, watu tule humu ndani. Upumbavu mimi sitakubali kabisa hata siku na moja.
Samahani bosi.
Bila samahani.
Mimi ni kijana ambaye sina kazi na sina sehemu yote ile ambayo naitegemea. Nilikuwa naomba unipatie kazi kwenye hii ofisi yako.
Vijana mnachekesha sana. Hivi ni muda gani huu ukiangalia wewe kweli umekuja kuomba kazi sasa hivi? Angalia wale vijana wanaofanya kazi, wanafungua bolt kwa nguvu, eh? Lakini sasa wewe nakuona kabisa uko legelege. Utaweza kweli hii kazi ya garage?
Nitaweza. Na ndio maana nimesubutu kufika hapa.
Sawa, nakupa nafasi. Lakini fanya kimakini sana.
Asante. Nashukuru pia.
Hamna shida.
Sasa wewe unaondokaje hujaniachia hata hela ya kula? Wewe unataka mimi niishije leo? Sababu sasa hivi una kazi. Sasa leo unaniambiaje unaondokaje bila kuniachia hela ya kula? Naomba hela ya kula kwanza ndio uondoke hapa.
Hivi kaka, unajielewa kwa unachozungumza? Mimi siwezi kukuachia pesa mtu ambaye unaweza ukatoka hapa na ukaenda kutafuta kazi na ukapata pesa. Lakini mimi nikulishe mtu kama wewe? Hivi una madhaifu gani mpaka unashindwa kwenda kutafuta pesa? Au unasingizia mkono wako na kwamba unashindwa kwenda kutafuta pesa? Kuna watu wana matatizo tofauti na wewe, watu wengine hawana miguu.
Hawana masikio, hawana mikono kama wewe, lakini wanafanya kazi na wanapata pesa. Wewe mkono mmoja tu unaweza kujidekeza eti kwamba nikutafutie hela mimi niwe nakulisha wewe. Kama nani?
Yaani unaona kabisa mimi kakako na nimepata ulemavu. Alafu sasa hivi unaniambia mambo ya ajabu. Hizi ajali mimi niziomba niumbie hivi. Kazi gani nitafanya na mkono mgonjwa huu? Wewe mwenyewe ulikuwa unalialia hapa. Kazi ngumu ziwezi. Leo hii umepata kazi, unaniona mimi mpumbavu, sio? Wakati sijapata ajali mbona ulikuwa unakula vizuri? Leo hii unaanza kunifokea. Acha upumbavu.
Pumbavu kabisa wewe kaka. Yaani wewe kaka ni mjinga.
Sikiliza, we Jose.
Sio nisikilize, wewe ni mjinga na ni mpumbavu.
Unanivunjia heshima.
Yaani wewe umekaa hapo muda wote unakaa tu unashinda nyumbani umerelax kwamba mimi naenda nihangaike nifanye kazi nipate nitoke jasho nipate shida niumie, alafu nije nikupe pesa kirahisi rahisi tu.
Jose, shika adabu yako. Mimi mpumbavu, kakako ujue mimi. Usinivunjie heshima. Hata kama sasa hivi niko hivi, usinivunjie heshima. Mimi ni kakako, unaniletea mambo ya ajabu hapa. Kupata kazi siku mbili tatu hapo unaniona mimi mpumbavu.
Kaka, kama huwezi kwenda kutafuta.
Nimekulisha muda gani? Nimekulisha muda gani hapa? Ha? Wakati mimi sijapata ulemavu wa mkono huu, si ulikuwa unakula hapa, unakula. Unaishi vizuri, unavaa. Leo hii kupata kazi unaniletea mambo ya ajabu hapa.
Kaka nisikilize na mimi basi nikwambie. Badilika bana wewe.
Unanivunjia heshima hivyo.
Sio nakuvunjia heshima kaka, ubadiliki. Wewe unaendelea kuishi kama mtu wa zamani bana. Wewe mkono ndo tatizo huo.
Tatafutaje kazi na umo mkono huu?
Huwezi kutafuta kazi. Wewe mkono ndo tatizo.
Nitafanyaje kazi hizo? Niachie hela ya kula uondoke uende kazini. Maana kazi umeshapata sasa hivi unalipwa mshahara. Usinieleze mambo ajabu.
Kaka nisikilize na mimi. Kama huwezi kwenda kutafuta pesa, mimi siwezi kukupa pesa, nimemaliza.
Kwa mimi naishije hapa? Nishinde njaa sio? Huyu jamaa mpumbavu huyu. Ah.
Jose! Jose!
Naam.
Njoo mara moja. Jose, nasikitika kukwambia kwamba ofisi imeamua kusimamisha kazi kwa muda.
Kwa nini lakini bosi?
Mjadala hakuna, ofisi imeamua hivyo.
Bosi, kama kuna sehemu yoyote ambayo nimekosea, naomba unipe nafasi nyingine nitajirekebisha.
Jose, nielewe, ofisi imeamua kusimamisha kazi kwa muda mpaka pale utapoona simu yetu imekuja kwako kukuhitaji tena kazini.
Sina sehemu nyingine ninayoitegemea bosi.
Jose, malumbano ya nini? Nimesema acha vitu vyetu pale uondoke.
Jose, mbona umewahi kurudi mapema? Kuna nini huko? Au ndo umeshaharibu kazi huko? Wewe utakuwa umeharibu.
Kiburi chako na ujinga wako umekusababishia labda umeharibu huko kazini, unakuja kujinamia hapo unavimbisha mashavu. Siku mbili tatu tu, hata miezi mitatu haijaishi umeshaharibu kazini. Kazi unayo mdogo wangu. Hata hivyo siku zote Mungu si Asumani. Ulinitambia sana hapa nyumbani. Vitisho vilikuwa vingi, masimango kibao. Nikiomba hela ya kula hapo unaniambia nikafanye kazi. Nini kinachokusumbua kichwani? Si unaona sasa umeshamwaga unga. Natakiwa uvumilie. Na utavumilia kweli. Hapa ni msoto, bora tukae hapa tuangaliane. Utakula nini, nitakula nini sijui. Ndio utajua kwamba
Nyamaza!
usinifokee, usinifokee mimi nakwambia. Huwezi ukanifokea kijinga kijinga hivyo.
Halo?
Bosi,
Naam.
unaongea na Jose.
Ah, Jose, lete habari.
Nilikuwa nauliza kuhusu nafasi yangu hapo kazini. Bado ipo?
Jose, simu nyingi Jose za nini? Mpaka mimi ndo nitakutaarifu. Mimi nitakupigia simu. Nafasi yako ipo tu kazini hapa. Wewe usijali, nitakupigia simu mimi mwenyewe.
Jose,
Naam kaka.
mbona umekaa kinyonge sana? Shida ni nini?
Kaka, nachowaza ni sehemu ambapo mimi nilikuwa nafanya kazi. Nimesimamishwa kazi na sijui hata sababu ni nini. Nimejaribu kumpigia simu bosi wangu, lakini sababu anazonieleza mimi hata simuelewi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kazi za watu ziko hivyo mdogo wangu, kwa sababu kaa ukijua kwamba ukishaajiriwa muda wote ule unaweza ukaachishwa kazi au ukiendelea na kazi, kwa sababu kazi za watu waga zina majungu, zina mabalaa mengi, na unapoajiriwa natakiwa unajishusha, unakuwa kama mjinga. Sio ukishapata kazi unajifanya wewe ndo unajua kila kitu. Kuna wengine na wenyewe wanahitaji hiyo nafasi, kwa hiyo wanaweza wakafanya figisu, majungu yakawepo, ukashangaa umetolewa bila sababu. Ila sio mbaya, mimi labda nikushauri kitu kimoja. Unaweza ukaanza biashara yako mwenyewe. Unaweza ukaanza hata na mtaji mdogo, hususani hata kuuza viatu au nguo. Unaenda pale sokoni unachukua nguo chache tu, unazunguka unazunguka, utauza tu, na ukishauza unaangalia ile faida. Siku ya siku unashangaa mtaji ulikuwa mdogo, unaanza kupanda, unapanda, unapanda, na kuwa na mtaji mkubwa hatimaye. Sasa ni wewe mwenyewe kujiongeza kwamba nitafanyaje. Maisha yetu unayaona tunavyoishi sio mazuri sana, ni ya mateso. Ni kama nakutegemea sasa wewe.
Wewe tumia njia hiyo niliyokupa, uone mwenyewe utafurahia maisha.
Aya, asante.
Lakini samahani.
Bila samahani.
Hivi unaweza ukanisaidia namba zako za simu alafu nikakutafuta baadaye?
Namba zangu za simu?
Yeah. Jina nani?
Wanda.
Isefu Wanda.
Eh.
Asante.
Haya.
Haya.
Kazi njema.
Haya.
Mambo.
Poa. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo unanijali na kunithamini pia. Ndio maana umeitikia wito wangu. Asante kwa hilo. Wanda.
Be.
Mimi naitwa Jose.
Nashukuru kukufahamu.
Unajua ukiniangalia na kunitazama utagundua kabisa ni kitu gani ambacho kimenifanya mimi nikuite hapa. Hata macho yangu pia yanaongea pasipo mimi kuongea. Kiukweli mimi nimetokea sana kukupenda na ninahitaji nikuoe pia. Unajua watu wanaojua kupenda kwa dhati kama wewe unavyotamani kupendwa wapo, na mimi ni miongoni mwao. Moyo wangu tangu umekutana na wewe nimetokea sana kukupenda. Unajua imani hufanya mambo yote yawezekane na matumaini hufufua yale yote yaliyopoteza uhai, lakini mapenzi hufanya mambo yote yaonekane mazuri. Na kuahidi pia, hata maisha yawe magumu kiasi gani, mimi bado nitakupenda tu. Moyo wangu umepata amani sana tokea nilipokutana na wewe, na hali hii imetokea kwangu kwa mara ya kwanza.
Jose.
Naam.
Ningekupa nafasi ya kunishika utanishika wapi?
Nitakushika mkono nikupeleke kwa kakaangu nikakutambulishe.
Kweli?
Ndio.
Jose, vipi?
Safi kaka.
Habari ya kazi?
Nzuri.
Karibu.
Kaka.
Naam.
Huyu ni mchumba wangu. Nimeona ni vyema nimlete nimtambulishe kwako ili uweze kumfahamu.
Hakuna shida. Mama, karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Wanda.
Jisikie amani.
Asante. Ugua pole.
Asante.
Wanda, jisikie amani sana. Yaani jisikie hapa kama vile kwako, kwa sababu mimi naishi na kakaangu tu. Na kakaangu ni mpole sana, sio mtu mkorofi kama nilivyo mimi. Kwa muda wote, wakati wote ukijisikia kuja, wewe njoo hapa, ni kama kwako.
Asante.
Kaka,
Naam.
mimi nafikiri tukuache. Wewe endelee kuuguza mkono, mimi nikatafute pesa.
Hakuna shida. Wewe kahangaike.
Wanda, mwage kaka.
Sisi tunaenda.
Asante mama. Karibu.
Asante, ugua pole.
Asante sana.
Wa Jose. Vipi?
Safi.
Mbona sikuelewi? Umeshakuwa chinga sasa hivi?
Muda mrefu.
I say. Kwa hiyo kazini huji tena?
Sio kwamba siji, yani tangia siku ile mimi nimeondoka kazini, foreman aliniambia nisimame kazi. Lakini kila nikimtafuta, nikimpigia simu na kumueleza ni lini nitarudi kazini, lakini amekuwa akinipa maelezo ambayo mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa. Ndio maana nikaamua kuchukua maamuzi ya kuwa chinga.
Basi mimi mwenyewe natoka hivi. Kuna gari moja alikuwa anatoka hapo kuibadilishia oil, alafu narudi hivi tena kazini.
Poa.
Nawashukuru wazee wangu, maana nyinyi ndio mnaonifanya mpaka sasa naendelea kuishi. Nimeitikia wito wenu, nawasikiliza wazee wangu.
Huyo mwanaume uliye naye kwenye mahusiano kwa sasa anakupenda?
Sifahamu.
Je, wewe unampenda?
Ndiyo, nampenda.
Huyo mwanaume hakufai, ni bora umwache mara moja.
Hapana, hapana! Kila mwanaume anayempenda mnasema hanifai. Mimi siwezi kuishi bila mwanaume. Huo mkataba wenu mimi siuwezi. Kama kuniua niueni. Mimi na hisia, kama nyinyi hamna hisia ni nyinyi. Wazee wangu, kumbe muda wote tunaongea kuna mtu kaniona, lakini namfahamu.
Nenda ukamuue.
Kwa nini?
Usipomuua utakufa wewe, maana alichokiona ni sumu kwetu. Hatakiwi mtu yoyote kuona tunachokifanya. Hata wewe pia unajua madhara yatakayotokea endapo mtu atakapoziona siri zetu, na tunaomba uachane na Jose mara moja.
Jose, we Jose. Jose mdogo wangu, naomba unisikilize kwa makini jambo naenda kukwambia. Natoka hospitalini sasa hivi. Kitu nilichokikuta barabarani huwezi amini. Wanda ni mchawi. Yule mwanamke ni mchawi, analoga mchana kabisa hivi hivi, macho yangu namuona. Yule sio mwanamke wa kuoa hapa nyumbani, atakuja kutuua.
Kaka, naomba ujiheshimu. Unajua nimekusikiliza sana upumbavu unaoongea, naona kama vile hauna maana kabisa. Huwezi kumuita Wanda ni mchawi, ameshakuloga wewe. Hivi kaka wewe, mimi Wanda unajua nimemtafuta vipi? Unajua nimehangaika vipi mpaka kumpata Wanda? Hivi wewe unakuthubutu kuniambia kwamba Wanda ni mchawi?
Nilichokiona mimi mwenyewe ndio nakueleza hapa.
Umeona nini kaka?
Sijui umemwokota wapi yule mwanamke, sijui ulipomtoa yule mwanamke unamleta hapa.
Yaani wewe unafikia hatua kaka kunionea mimi wivu mdogo wako. Inawezekana wewe hata mimi siamini kama wewe ni mwanaume au ni mwanamke. Inawezekana wewe hata nguvu huna ndio maana huna mwanamke.
Acha matusi.
Sio matusi kaka, mimi nasema nikueleze.
Acha matusi. Upumbavu wa hivyo mimi sitaki, ndio maana unaniona kaka yako nimesimama nimetulia.
Upumbavu gani niache mimi si ndo nimempenda? Si ndo nimempenda?
Nimetulia.
Umetulia nini wewe?
Ng'ang'ana naye. Asia sikala mkuu huvunjika guu. Siku nikimuona hapa patachimbika. Simtaki hapa. Niliyoyaona yametosha huko.
Kaka achana na mimi. Yule ndo nimempenda mimi na ndo nimemchagua. Imeisha hiyo.
Imeisha. Utatafuta pa kumpeleka sasa. Hapa nyumbani mimi sitaki nimuone hapa. Huyu jamaa mshenzi nini huyu? Unafanya nini hapa?
Nimekaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Inu.
Unaishi wapi wewe?
Sina makazi.
Huna makazi?
Ndiyo.
Kwa hiyo unamsubiria nani hapa?
Simsubirii mtu.
Ila
Nafikiria mahali pa kulala. Kwa sababu nilikuwa na matatizo, wazazi wangu walifariki kwa ugonjwa wa moyo. Nilikuwa sina pesa ya kuwasaidia. Kwa hiyo hapa ninateseka, sijala, sina hata sehemu ya kulala.
kwa huna wazazi kabisa wote?
Wote walikufa.
Nyie mlizaliwa ngapi?
Nilizaliwa tu mimi mwenyewe.
Pole sana.
Asante.
Nitakusaidia lakini.
Ukinisaidia nitakushukuru sana.
Maana nyumbani mimi naishi na mdogo wangu tu, sawa?
Ndiyo.
Utakaa pale, utakula, utalala, lakini uwe mkweli, sawa?
Ndiyo.
Amka tuende nyumbani.
Jose.
Naam kaka.
Huyu anaitwa Ino. Nimemkuta huko na matatizo makubwa sana. Hana wazazi, hana pa kuishi. Imebidi nije naye tu hapa nyumbani tuweze kukaa naye. Ino.
No.
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Jose. Kwa hiyo ni kaka yako. Utakavyoniheshimu na yeye utamheshimu hivyo hivyo. Jose.
Naam kaka.
Mimi nimpe maelekezo tu humu ndani ataingia aoge. Wewe si unaandaa mzigo wa kuingia mzigoni?
Ndio.
Wewe Jose, Jose. Sasa mbona undoka kuja tuachie hela ya kula? Tuachie bana hela ya kula hapa na Ino. Sasa tutaishije?
Mnashindwa kuishi nyinyi? Nyinyi si ni wanaume nyinyi? Mimi nimeshasema siwezi kuachia pesa mwanaume kama wewe. Wewe unaomba pesa na mwanamke naye aombe nini? Hivi kaka, hivi wewe ni mtu ambaye hujielewi kabisa. Yaani wewe mimi mzigo wako penyewe kwa kukulisha wewe nimeshindwa. Bado tena unaniletea mtu mwingine.
Hapa tutaishije na Ino? Eh? Tuachie hela ya kula.
Na wewe toka ukatafuta hela umlishe Ino ambao umemleta wewe. Wewe si umemleta Ino hapa? Mlishe wewe.
Wewe sasa hivi si una kazi kabisa. Umejiajiri, unauza nguo, unapata pesa. Unashindwaje kuniachia mimi kaka yako hela ya kula?
Sasa pesa zangu mimi ndo unazitaka na wewe? Hizi pesa zangu zinanitosha kwa matumizi yangu, sio matumizi yako.
Kwa hiyo tushinde njaa sio? Mimi nimekupa idea nzuri. Unafanya biashara, unaingiza pesa sasa hivi, alafu unaniona mimi bwege, sio?
Wewe ni bwege na ni mpumbavu. Hiyo idea ungefanya wewe. Kwani umeshindwa kufanya hiyo idea?
Hivi una akili kweli sawa sawa wewe? Umejia nini hapo?
Pole.
Pole ya nini?
Kihelehele chako kimekuponza. Kwa heri.
Kaka! Kaka umekuwaje? Kaka! Kaka! Umekuwaje?
Wanda.
Wanda na nani?
Wanda ameniua.
Kaka! Kaka!
Kaka, kaka, mimi mdogo wako niko hapa, mdogo wako niko hapa kaka. Amka basi unione, amka tuongee. Kama unanisikia kaka, amka. Sina kaka mwingine tofauti na wewe. Ina maana kaka ndo umelala kabisa, hata unisikii? Haunisikii kweli kakaangu? Kakaangu nakupenda sana kaka, lakini imekuwa ghafla hivi kaka, leo sikuoni kweli. Ina maana siwezi kuiona tena sura yako, hata sauti yako siwezi kuisikia tena. Nakuuliza, si unijibu? Nijibu kaka, mimi niko hapa, siondoki mpaka nikuone. Nijibu basi eh? Ah, nini shida eh? Nini shida? Kwa nini umeniacha peke yangu kaka? Kwa nini umeniacha hivi? Mimi sina kaka mwingine, naomba unielewe, sina kaka mwingine, wewe ndo kaka yangu, wewe ndo kaka yangu. Sasa kwa nini kaka umeondoka? Mimi mdogo wako naishi vipi? Nimeshazoea kila siku nikitoka kazini na kukuta nyumbani. Haya, leo namkuta nani? Namkuta nani kaka? Natoka kazini naikuta nyumba peke yake eh? Naikuta nyumba peke yake, mimi unaona mimi nafurahi. Kaka, kaka, mbona haraka hivyo? Mbona imekuwa haraka kaka? Hmm? Si ungesubiri basi hata kaka mimi nifanikiwe ili hata matunda yote tule yote. Ungesubiri hata nifanikiwe kaka. Mawazo yako ulionipa mimi ya kufanya kazi ili niweze kufanikiwa, ili tuweze kuishi maisha mazuri. Haya mawazo umenipa mimi. Nafanya kazi, natafuta pesa ni kwa ajili yako ili tuweze kuishi maisha mazuri. Nitaishi na nani maisha mazuri? Nilikuwa napambana kwa ajili yako. Nitacheka na nani sasa hivi kaka? Sasa unijibu. Mbona uko kimya? Nijibu. Eh? Mawazo yako yote kaka mimi nimeyafanyia kazi. Nilikuwa nakupenda. Nilikuwa nakupenda. Ndio maana nilisikiliza mawazo yako mimi nikayafanyia kazi. Kaka. Kaka. Kwa nini sasa umeondoka? Kwa nini sasa umeondoka? Nani wa kunishauri? Nani wa kunishauri ne? Endapo nikiamua kubadilisha biashara, nani wa kunishauri tena nifanye kazi nyingine? Nilikuwa nakutegemea wewe katika kila kitu. Na nani wa kumtegemea? Eh? Nijibu basi, sio nijibu. Mbona uko kimya kaka? Sio nijibu. Kaka, kwa nini unashindwa hata kuongea hata kidogo? Mimi mdogo wako sauti yangu unaisikia kabisa, unashindwa hata kuongea neno hata moja. Kwa nini lakini? Eh? Kwa nini lakini?
Jose, Jose, haya yote yamesababishwa na Wanda, lakini hata na wewe umekosea. Ulipaswa umsikilize kaka.
Nimejifunza jambo kubwa sana. Hakuna kitu cha kudharau hapa duniani. Leo nimempoteza kaka kwa ujinga wangu, kwa upumbavu wangu, dharau zangu na kushindwa kumsikiliza kaka yangu. Nimempoteza, nimempoteza Ino. Sina kaka tena, sina Ino. Mimi nitaishi na wewe, nitaishi na wewe, na mimi ndo nitakuwa kaka yako.
Jose, twende tu nyumbani.